Chama chetu cha Mapinduzi chajenga wenye viti wa CCM, makatibu wa CCM, wenezi wa CCM, mabalozi wa CCM, mabalozi makatibu wa CCM, wenezi wa CCM, mabalozi wa CCM, mabalozi makatibu wa CCM, wenezi wa CCM, mabalozi wa CCM, mabalozi wenye viti wa CCM, mabalozi wa CCM, Mzee Boy wa CCM, Shosho wa CCM, nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. CCM oye!
Ubungo oye! Wenye viti wa mashina oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, baba yetu kipenzi sana Comrade Rogati Elias Mbowe, katibu wa chama hichi wilaya yetu ya Ubungo, kaka yetu Henry Msunga Mwenge, sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, nikitambua uwepo wa mwenyekiti mwenyeji, kwa maana mwenyekiti wa kata hii ya Mburahati mzee wetu Silas Mwakalinga, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kwa maana wenye viti, makatibu na waenezi wote wa kata zote 8 la jimbo la Ubungo, wenye viti wetu wa mashina wote mliotambulika kwa mujibu wa ibara ya 21 sehemu ya pili fungu la kwanza kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, waandishi wa habari, madereva wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, Bwana Yesu apewe sifa sana. CCM oye! Mwenyekiti, muda umeenda sana, lakini naomba wajumbe hao watambue, sio kwa bahati mbaya, muda umeenda kwa sababu ya kukamilisha agenda ya leo. Isingewezekana kuikamilisha agenda hiyo kwa siku ya jana wala juzi, kwa sababu pia hatukuwepo, tulikuwa safari. Kwa hiyo wakati huu asubuhi ndio tulikuwa tunakimbizana kuweza kuikamilisha agenda ya siku ya leo. Kwa hiyo tumtuie radhi kwa kuwachelewesha, lakini inawezekana kuchelewa kwetu kukawa na kishindo pia. Pigeni makofi tafadhali. Wenye viti oye! Ndugu mwenyekiti, naomba sasa nikupitishe kwenye utambulisho kwa haraka haraka na kwa makundi. Kwa wingi ama kwa umati unaoona mbele yako, wengi wao ni wenye viti wa mashina na mahususi ndio wenye kikao hichi, lakini wamesindikizwa na viongozi wao wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata. Nikupendeze sasa kutambua wenye viti wa mashina wote wanaotokea kata ya Kimara. Wenye viti wa mashina wanaotokea kata ya Kimara, tafadhali nyanyukeni, nyosheni mikono juu namna hii. Asanteni, ketini. Naomba niwainue wenye viti wa mashina wote wanaotokea kata ya Makuburi. Oye, asanteni, ketini. Naomba niwainue wenye viti wa mashina wote wanaotokea kata ya Mabibo. Naomba niwainue wenye viti wa mashina wote wanaotokea kata ya Ubungo. Naomba niwainue Wenye viti wa mashina wote wanaotokea kata ya Sinza, naomba niwainue na niwatambulishe wenye viti wa mashina wote, na bila shaka ndio kata inaongoza kwa kuwa na mashina mengi, Manzese. Naomba niwainue na niwatambulishe kwako ndugu mwenyekiti, wapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, kwa maana ya wenye viti wa mashina wanaotokea kata ya Makurumla. Mwisho, naomba niwatambulishe wenye viti wa mashina wa Chama cha Mapinduzi wanaotokea kata mwenyeji Mburahati. Ndugu mwenyekiti, ndani yao wako viongozi wa matawi kwenye kata hizo. Kuna maeneo nimeona kuna makatibu wa matawi hapa. Makatibu wa matawi wote, wenezi na wenye viti walioko humu, aidha wana nafasi mbili mbili ama nao wamekuja kwa kusindikiza. Simameni msalimie. Kumbe mlialikwa. Hongereni sana, jipigieni makofi mengi sana. Nilikuwa na wabipu tu, nyie ni wageni waalikwa. Ndugu mwenyekiti, tunao wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo ambao ndio viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata. Naomba utambue uwepo wa mwenyekiti, katibu na mwenezi kutokea kata ya Kimara kokote mlipo. Woye, mwenezi yuko chini. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Ubungo. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Sinza. Chimumu yule pale anakuja na kamanda nangu, asanteni. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Manzese. Safi. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Makuburi. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Mabibo. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Makurumla. Mwenyekiti, katibu, mwenezi Mburahati. Oye. CCM oye. Mwenyekiti, baada ya kupokea utambulisho huo kwa ngazi zetu za matawi na kata, kuanzia mashina, matawi na kata, naomba sasa nijielekeze wilayani. Makatibu wa jumuiya kutoka wilaya, karibuni kwa utambulisho. Tunaye katibu wa wazazi na katibu wa vijana, wapigeni makofi mengi sana. Tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu wilaya ya Ubungo, Comrade Hamisi Abedi Baruani, kokote uliko tafadhali salimia.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya, kwanza leo mimi na furaha sana kukutana na wajumbe wengi kiasi hichi. Kwa kweli kwenye maisha yangu ya uongozi hapa wilaya ya Ubungo sijawahi kukutana na wanachama wengi na viongozi wengi kiasi hichi. Nawashukuru sana sana. Leo itakuwa ni siku yangu ya kihistoria. Hata jana baada ya kujua hii kitu ilinifanya nisome historia ya enzi za tano, kipindi hicho cha taa, wakina Mzee Rupia, wakina Abdulwahid Saksi, wakina nani walianzia kwenye ubalozi. Wakina Mzee Saksi walianza kama mabalozi wa Kariakoo, mpaka leo tuna chama, si ndio? Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mimi binafsi nawashukuru na kuwapongeza sana hawa, maana hawa ndio moyo wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio wanaojua wanachama, hawa ndio wanajua shida za wananchi. Hata kwenye Qurani wanasema idha kunta fi shay'in fakun fihi, si ndio? Huwezi ukayajua mambo kama si sehemu ya mambo hayo. Hawa mabalozi wanajua matatizo ya wananchi, wanajua nini wananchi wanahitaji. Ni jukumu letu sisi kama viongozi wa wilaya kuwasikiliza na kufanya yale wanayohitaji, si ndio? Hata Waswahili wanasema ikitokea siku kiboko kakwambia mamba anaumwa, inabidi uamini, maana kiboko na mamba wanakaa wote kwenye maji. Nawashukuru sana CCM oye!
Asante, asante Hamisi Abedi Baruani. Mwenyekiti wa vijana Shedrack. Taus Rashidi Hassan.
Ndugu mwenyekiti ameambatana na katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Baada ya mkutano mtamfahamu tu. Naomba nimkaribishe katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kwa ajili ya itifaki zaidi. Karibu.
CCM oye! Ubungo oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, kitambua uwepo mwenyekiti wetu mwenyeji wa kata yetu ya Mburahati, wajumbe wote wa kamati ya siasa mliopo hapa, sekretarieti, nikitambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa ngazi ya kata na matawi, lakini kipekee zaidi nitambue uwepo wa viongozi wetu wa mashina, kwa maana wenyeviti wa mashina. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, amezungumza mwenezi, lakini na mimi pia kipekee niendelee kuomba radhi kwa sababu mbili. Moja, kama mnavyofahamu leo ni siku ya Jumatatu, maana yake jana ilikuwa Jumapili na juzi ilikuwa Jumamosi. Tusingeweza kufanya chochote katika mazingira hayo. Lakini jambo la pili, wale ambao wafahamu na mnafahamu, tulipata msiba wa mwenzetu, kuondoka mwenzetu ambaye alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ubungo, ndugu yetu marehemu Kazumba Charles Kazumba. Na kabla tuendelee, mwenyekiti utatuongoza kabla ya kuendelea tuweze kumwombea mwenzetu. Alikuwa ni mwenzetu na hata siku ya leo tungeweza kuwa naye hapa akishuhudia hili, na huenda baadhi ya maeneo naye pia alikuwa akilisemea hili au alikuwa akieleza hili na wakiwasilisha kwenye vikao. Ndugu mwenyekiti, tumeomba radhi hiyo na tukitambua muda sio rafiki, mambo ni mengi, lakini lazima yote yaende. Kipekee nipende kuonyesha furaha yangu ya kipekee kukutana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mashina. Ni nadra sana. Na mwenyekiti, nitoe salamu za viongozi wachache kabla hujafungua ambao wametutuma tutoe salamu zao, ikiwemo mheshimiwa wabunge wetu pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yuko njiani anakuja. Tuko pamoja nao na agenda hii ni ya kwetu sote. Tunatarajia mwenyekiti kupokea viongozi wa mkoa muda wote, kwa sababu ni jambo endelevu na linafanyika maeneo mengi. Kwa hiyo watafika muda wote kwa wakati walivyoweza kuandaliwa na hatimaye tutaendelea. Mwenyekiti, kikao chetu cha leo ni kikao maalum kwa kazi maalum, na kazi hii maalum ni kazi ambayo tumeipigia kelele sana, tumeimba sana, tumehangaika nayo sana. Sisi Ubungo, mwenyekiti, tulikuwa tuna agenda kubwa tatu. Agenda ya kwanza ilikuwa ni kero ya kadi za kielektroniki. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tulikuwa tunahangaika na kero hiyo. Mwenyekiti, kabla hujafungua nikuhakikishie kwamba hivi ninavyozungumza, mgogoro nilionao na makatibu wangu wa kata ni kutofikisha kadi kwa wahusika. Si kwamba kadi hazipo, lakini kwa idadi tuliyopewa tumepokea kadi za mara mwisho zaidi ya 36, na hivi ninavyoongea zipo kadi nyingine tumezipokea mpya na zingine ziko mkoani, na kwa sababu bado hazijamaliziwa kufanywa kutenganishwa, tunatarajia mwenyekiti, ikiwezekana kesho tutakwenda Kibamba, basi tuanze kuzigawa tena. Rai yangu tujitahidi kuzigawa hizi kadi ziwafikie wahusika. Kero ya pili ilikuwepo kero ya asilimia za ada, ambayo mwenyekiti leo tunakwenda kuimaliza kero hiyo, angalau kwa kuanzia tuweze kuendelea na hatua nyingine. Lakini ya tatu ambayo ni kubwa, na hii mwenyekiti sitaiongea hapa, lakini nasema wajue tuna kero ya kadi za gamba. CCM oye! Hii nitaisemea baadaye, nitasema baadaye, tutasemana. CCM oye! Mwenyekiti wetu wa wilaya aweze kutoa salamu zake, aweze kutufungulia kikao chetu. Baada ya kufungulia kikao chetu, tutaendelea na itifaki kwa kadri ambavyo tumeiandaa. Tunaamini tukienda kwa utulivu tutamaliza haraka, lakini wakati huo tuendelee na mengine ya kuweza kuzungumza. Mwenyekiti, karibu.
Kipenzi cha Watanzania, CCM ndiye baba yetu, CCM ndiye mama yetu. Wajenga nchi, mwenyekiti utuongoze, wajenga nchi, Mama Samia utuongoze, wajenga nchi. Mwanachama kumbuka wajibu, mwanachama kumbuka wajibu wa kulinda na kuendeleza ujamaa wetu, kwani wewe ni chombo halisi cha umoja wa chama chetu Mapinduzi. CCM ndiye baba yetu, CCM ndiye mama yetu. Nchi mwenyekiti utuongoze,
Aimbe alafu akose maokoto. Wenye viti mmetisha sana, jipigeni makofi mengi sana.
Kawaida balozi ni mtu muhimu sana kwetu, kwa sababu na mimi nilikuwa balozi wa nyumba kumi, ndio maana nawatambua sana. Kwa leo nimemwita balozi wa eneo hili akae mbele yenu, naye nimpe nafasi azungumze na balozi wenzake, atoe neno kwa wilaya, naye tumsikie, kwa sababu ndio viongozi tarajiwa wanaokuja mbele waanze kujifunza kazi za mikoani. Karibu mwenyekiti wa shina.
CCM CCM oye! CCM oye! Ubungo safi! Ubungo yetu, fahari yetu, mabalozi oye! Serikali za mitaa oye! Mabalozi oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote mlioambatana na mwenyekiti kamati ya siasa ya wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Mburahati, mabalozi wenzangu wa mashina, viongozi wa chama wa matawi na kata, itifaki imezingatiwa. Mimi kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa wilaya kwa kunipa nafasi hii. Jina langu naitwa Asha Kazi Nyingi, ni balozi wa shina namba 14 Mburahati National Housing. Ndiye mwenyeji wa eneo hili mlilopo, karibuni sana.
Asante.
Ndugu mwenyekiti, mimi kwanza nafurahi sana kwa niaba ya mabalozi wenzangu kupata nafasi kama hii, japo nimeshtukizwa, sikujiandaa. Nadhani ningejiandaa ningeongea mengi sana kwa niaba ya mabalozi, ila napenda tu utambue na nashukuru kwanza kutambuliwa kwa uwepo wa mabalozi, na leo kikao hiki kinatuhusu sisi mabalozi. Kwa hiyo na imani mabalozi wenzangu tutasema zile shida zetu tunazokutana nazo mitaani, kwa sababu sisi ndio wenye wananchi wetu. Kwa hiyo zile kero zetu zote leo naona ndio sehemu ya kuzifikisha kwa mwenyekiti wetu wa wilaya apate kuzitambua, ili tutoe hizi changamoto, twende kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa tukiwa na amani. Nadhani ni hayo tu mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante. Asante. Mabalozi oye, mnamuona anatosha kumbe wamo msirudi nyuma. Mwenyekiti karibu.
CCM hoyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, katibu wa wilaya na viongozi wote kutoka wilaya, waheshimiwa mabalozi, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mwenyekiti, mimi nina faraja kubwa sana kuona umati huu kuja kwangu, hasa kwenye kata yangu ya Mburahati. Nimefarijika mno jamani, karibuni sana Mburahati. Lakini pia nimefarijika kuona mabalozi wote wa jimbo la Ubungo, kwa maana ya kwamba wananihakikishia kwamba serikali za mitaa sisi tutachukua mitaa yote kwa umati huu jinsi tulivyo. Mimi nadhani hapa tusipoteze muda, kwa sababu viongozi kama walivyosema kwamba walikuwa na shughuli nyingi na sasa hivi ni muda ambao umetaraza sana. Sasa niwaombe tu wenzangu tuwe watulivu ili tuweze kumsikiliza mwenyekiti wetu yale aliyojiri nayo kuja kutusalimia hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni sana Mburahati.
Asante mwenyekiti wa kata Mburahati. Mheshimiwa mwenezi, Mheshimiwa katibu, tulichaguliwa pale Mawela. Agenda yetu kubwa baada ya kushinda, tulisema mabalozi wa nyumba kumi watakuwa marafiki zetu, tutawatetea kwa namna yoyote ile iwezekanavyo.
Na leo kuja hapa ni mara ya kwanza kuonana na mabalozi wote kwenye jimbo la Ubungo. Mimi kwangu ni faraja sana. Na niseme kwa sasa hivi hatujawahi kukaa pamoja tena. Namwagiza katibu na mwenezi, kila aliyekaa hapa kwenye ukumbi huu apate kinywaji angalau soda au maji, tuendelee na mambo mengine. Mara nyingi wao hatukutana mara kwa mara, lakini angalau viongozi wao tunakaa nao, tunashare mawazo, tunabadilisha mawazo. Na ninyi leo sehemu ya ninyi kufurahi na sisi pamoja, wenyeviti wa wilaya na mambo wengine pamoja, au vipi? Kweli? Asante sana mwenezi, ilikuwa ni ahadi yetu. Hawa ndio wakubwa, ndio wanachama, na ndio tuwatendee haki, waone sio vitu tumeshuka, basi wafurahi pamoja na sisi. Aendelea na shughuli yetu kuhakikisha kwamba wanapata vinywaji. Asante. Mheshimiwa mabalozi wetu, niseme sisi kuja hapa tulikuwa tunapita sehemu mbalimbali tunasikiliza kero za wajumbe wa mashina, kwa sababu mimi nawatetea sana sana, kwa sababu na mimi nitakuwa mwenye balozi wa shina kwa miaka 5. Kwa hiyo najua misukosuko mnaipata huko wanachama. Ukumbi huu tulikaa na walikuja viongozi wa kitaifa, tukazungumza nao kutegemea na hali zenu huko maeneo yenu ya kazi. Tunawatumia pale ambapo chaguzi zinafika, tukasema lazima stahiki zao walipwe kwa mapema. Tukazungumza hivyo, wakapeleka. Baada ya kupeleka, juzi alikuja Masha kwenye mkutano wa mbunge, na mimi nikamkumbusha, nikamwambia Mheshimiwa Masha, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya hii, wajumbe wa mashina wanateseka sana, tuwafikirie sana, kwa sababu wao wanahangaika, tunawaambia lakini hamtekelezi, naomba mtekeleze. Baada ya mwezi mmoja akanipigia simu akaniambia, hili ombi lako mwenyekiti limetekelezwa, yale madai yao yote yameteremka. Na leo kuja kwetu hapa sisi ni kuhakikisha madai ya wajumbe wa mashina yanalipwa leo pasipo kupitia kwa mtu. Tumesema hakuna kupitia kwa katibu wa tawi, kwa mwenyekiti wa tawi, kwa mwenyekiti wa tawi. Mje wote kilichopo kidogo hicho mkichukue, kuhakikisha kwamba hakuna lawama ambayo itakuja kutokana na viongozi wengine. Sisi moyo. Hii stahiki kila mtu atatiwa mkononi, kila mtu atatiwa mkononi. Tumefanya hivyo kwa makusudi ili kuondoa nongwa, kila mtu aje mwenyewe. Na nikasema kabla mjaenda wenyewe, na mimi niwepo nihakikishe zinafika. Leo nataka kuongea lugha nyingine tofauti. Kama kuna kitu kingine hawaruhusu niambie hapa hapa, na nitapeleka hivyo hivyo kuhakikisha wakati wa uchaguzi ukifika tuwe kitu kimoja, tukizungumza tuzungumze lugha moja. Kama ni Kichaga tuongee Kichaga, kama ni Kizaramo tuongee Kizaramo, tuelewane vizuri. Sawa? Tumeelewana? Mbunge wetu anafanya kazi nzuri kwa Kitija. Tunapokuja kusimama pamoja namna hii, inapendeza tukiongea lugha moja. Watakuja wengi, lakini kwa umoja wetu tutasema, mwenyekiti kasema umoja wetu huu wa mabalozi tunakwenda na nani? Na Kitija. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Pamoja na kwamba kuna ndogo ndogo ndogo, naomba ziishe leo. Na mimi katika uongozi wangu sitakuwa na protocol yoyote dhidi ya kumsikiliza mtu yoyote kwenye wilaya yangu ya Ubungo. Ofisi yangu iko wazi masaa 24. Ili cha kusema mpaka niombe kibali nimpigie mwenyekiti kwangu, wananijua haipo hivyo. Mimi pale kwangu ofisini kuna meza nje pale, hata mkija sirini mtakaa nje ya meza, tunazungumza, tunamaliza, mnaondoka mkafanye kazi. Sawa? Yale mambo ya kuja mnakuja pale ofisini Mnakuja saa 2 mnakaa mpaka saa 10 jioni, kwamba haipo. Mnakuja saa hiyo hiyo tunazungumza, mnamaliza tunafanya kazi, mnarudi nyumbani. Na hivyo hivyo wenyeviti wenu wa kata wananijua, wenyewe wananijua, wa matawi wananijua. Leo sehemu yenu kujidai. Wasije kawaambia watu tugawanye kidogo, na wao kwenye makata wanataka kwao. Na sisi wilayani tuna cha kwetu.
Haya, tutulie, tutulie.
Katibu hapa anasoma, atawaambia kilichojiri hapa. Kila mtu atasoma apate haki yake. Na nashauri huko kwenye makata, mkienda mkakae pamoja, mzungumze lugha moja, iwe sehemu ya upatanisho kwenye makata yenu, ili hela ilete umoja kwa umoja kwa kufanya kazi. Kutakuwa hamna nongwa ya mabalozi, kutakuwa hamna nongwa ya watendaji wa matawi, kutakuwa hamna nongwa kwenye makata. Tumeelewana vizuri? Huyo ndio sio huyo. Kwa ambao hanifahamu, mimi naitwa Robert Elias Mbowe maarufu Shosho. Namba yangu ya simu, tusikilizane vizuri, tusikilizane vizuri. Namba yangu ni 0754 48 28 21. Kuna makundi yameanza huko kupita pita ya udiwani, wenyeviti wa mitaa, wabunge, kweli hapo. Lakini kama yapo wake tunajua, je, wajumbe tunajua, tunakwenda na watu ambao wanakubalika kwa wananchi sasa hivi na si vinginevyo. Tuwe wa kweli, msije mkatuletea watu ambao watasumbua kwenye uchaguzi. Tumeelewana? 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 Tunataka tupate watu wazuri kutoka kwenu. Kwetu sisi itakuwa rahisi wakati wa kupitia majina kwa ajili ya kuandaa kwa uchaguzi. Uchaguzi utakuwa mwepesi kama nyinyi mtafanya mwepesi. Tuache nongwa, tuache majungu, tuache fitina, lakini yote ya nini? Mtu anakulambisha leo, akikulambisha akishapita atakwambia nilikupa kwa hela yangu, utakuja kwa hela yangu, si ndio? Si ndio? Haya si hapo, si hapo. Hata mimi najua huyu mzee nilikuwa naye diwani, yeye anajua vizuri. Mimi mambo yangu ni madogo, siongei sana, na mimi ni mfupi kama yeye. Watu wafupi wana shida sana ya kuongea, yaani ukimkwamisha na kukwamisha yeye. Kama kuna watu wanafikiria kunikwamisha mimi, mimi nitaanza wao na wajiandae kweli kweli mpaka pili. Wale mimi sitaki tena, sinataka au tunataka lazima tuwekane sawa sawa. Kama wabunge wapo, si wapo, Kitila yupo mtu safi, tena amekuwa waziri baada ya kufanya kazi nzuri. Yupo Mtemvu Kibamba anafanya kazi nzuri, lakini kwa kawaida ya binadamu hakuna asina mapungufu. Kama ana mapungufu, tuambizane, tumwambie kama unamuogopa wewe kweli. Hapo sawa, tumeelewana. Mwenyekiti wa makata, tusiogope kuwaambia ukweli. Hii hela ambayo imekuja nimepambana nayo kiasi kwamba mpaka watu wengine wananichukia.
Kwa nini mwenyekiti mnaifuatilia hivi? Nikasema lazima wadogo waipate hii hela. Mama Samia ni mwanamke shupavu, alafu ni mwanamke jasiri, ametusikia katuma hiyo hela. Sasa wengine wanagombanisha hii hela, mimi Nongwa. Sasa Nongwa sitaki, ndio maana niko hapa leo. Nongwa imekuja leo. Sawa? CCM oye! Soda safi. Sotoje. Asante sana. Karibuni.
Piga
Lakini tunao wenye viti, makatibu na wenezi wa matawi yote ya jimbo la Ubungo, lakini pia tunao viongozi wote, mwenyekiti, katibu na mwenezi wa kata zote za jimbo la Ubungo. Mwenezi, tutoa salamu za mkoa kwa ufupi, lakini baada ya kuja wewe moja kwa moja sasa kwa ridhaa ya mwenyekiti tuweze kukaribisha, nimpe nafasi mwenyekiti aweze kukaribisha ili uweze kuzungumza. Mwenyekiti ameridhia, nikukaribishe uweze kuzungumza mawili matatu na Ubungo. Fursa hii ni fursa adhimu, ni fursa muhimu. Kwa hiyo leo una uhuru wa kupiga maneno, una uhuru wa kufikisha message yako, na wewe ndio mwenye siasa. Ndugu yangu, utajitambulisha majina yako, inawezekana balozi leo hajawahi kukuona vizuri mwenyewe wakusikie. Karibu sana.
CCM oye! Ubungo oye! Mabalozi safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, mzee wangu Mbowe maarufu kama Shosho, Mheshimiwa Katibu wa Chama,
Naam, karibu. Hello. Hello. Nakusikia, karibu.
Mheshimiwa Mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa, waheshimiwa madiwani,
Mkutano wa balozi.
waheshimiwa wenyeviti na makatibu wa matawi, kwa heshima kubwa sana waheshimiwa wenyeviti wa mashina wa mabalozi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Ali Mananga, na katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa Ubungo kwa kunialika hapa, angalau na mimi leo nikutane na wazee wangu, wazazi wangu, mabalozi wale wenye moyo wa chama chao, angalau nisalimiane nao. Kabla sijasema lolote, naomba mwenyekiti alinichomekea hapa maswali muhimu sana kutoka kwa mjumbe muhimu. Sasa naomba tuanze na suala la sukari. Haya ninayoyasoma ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, akizungumzia kuhusiana na suala la sukari. Ni kweli kwamba kuna upungufu wa sukari na vibali vya uletaji wa sukari vimetolewa, lakini anavitoa kwa uchache na kwa umakini sana. Angeweza kutoa vibali vingi, sukari ingeingia nyingi, bei ingeshuka sana, lakini wakati tunazalisha sukari yetu tutashindwa kurudisha soko la wafanyabiashara na wakulima wa ndani. Kwa alichofanya ni kuruhusu sukari kutoka nje kidogo, lakini kuongeza manpower kwenye viwanda vyetu vya ndani. Jana meli yenye sukari kutoka kiwanda cha Mtibwa Morogoro imeshuka. Kwa hiyo nafuu ya sukari mtaiona mtaani baada ya siku moja kama sio mbili. Lakini vibali vya sukari kwa wafanyabiashara wa nje kama nilivyosema vimetolewa kwa uchache kwa sababu ya kulinda soko letu la ndani. Unajua iko hivi, kuna leo na kuna kesho. Kama hatutowaza na kesho yetu, tutaumiza soko la ndani la wakulima ambao ni ndugu zetu, kwa sababu ya kudhani vilivyoko nje vitatuokoa. Ni yale yale ya kwamba mzigo unaotoa kichwani na uteremsha mabegani, bado maumivu. Tutakunywa chai, Lakini wale wakulima ndugu zetu walioko TBC, walioko Mtibwa, walioko Kagera na maeneo mbalimbali Bagamoyo, soko litakuwa limeshuka na limeumiza sana. Lakini kauli yake anasema, nimetoa kauli yangu kuhusu bei elekezi ya sukari kwa makampuni ya uzalishaji wa sukari nchini. Kwa nia yetu ya dhati kama serikali inayoongoza kwa kanuni za kiuchumi kuyalinda makampuni ya sukari na kuwalinda walaji wa Tanzania. Tunao mfumo rafiki wa kudhibiti upangaji wa bei na tumekuwa stability ya bei ya sukari hadi mwanzoni mwa mwezi Novemba kabla changamoto za mvua hazijajitokeza. Nimeeleza wazi kuwa sukari haiwezi kupangwa kwa gharama za mlaji. Kama wanayo changamoto yoyote, milango ya wizara iko wazi, tuje tujadiliane badala ya kufanya lobby. Kuna watu walikuwa wakitaka kuleta hujuma, na ndio mwanzo wa chokochoko mnazozisikia, wakitaka kulitumia bunge, wakitaka kupita kwenye mlango wa kushoto ili kushinikiza wizara iagize sukari nyingi kutoka nje. Ni wale wafanyabiashara ambao wameona ulikuwa ni mlango sahihi wa wao kufanya biashara ili kuweza kufaidika. Kwa hiyo serikali kupitia wizara iliweka utaratibu mzuri wa kudhibiti. Kwa hiyo neno langu kuhusiana na sukari, ndani ya wiki hii sukari itakuwa imekuwa stable na biashara na upatikanaji wa sukari, sababu bahati nzuri ipo, isipokuwa bei ndio kubwa. Bei itapungua kutoka 5,000 kwa kilo na kurejea chini. Haya ni maelekezo ya kutoka kwa waziri. CCM imetuheshimu. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nisije nikafungua valvu sana nikavuruga utamu wa chochote ambacho kimetoka. Ndugu zangu, chama
Kilungule TANESCO.
wilaya wametumia njia nzuri, mwenyekiti tukupongeze na kamati ya siasa kwa namna ambavyo mmeratibu zoezi hili, kwa fedha ambazo zilipatikana kwa maana ya asilimia zenu na namna walivyozigawanya katika mfumo mzuri wa kuonyesha hesabu.
Kilungule TANESCO.
Hivi ndivyo maelekezo ya mkoa na taifa yalivyo. Kwa chama wilaya ya Ubungo, hongereni kwa uadilifu huo wa kuondoa manunguniko kwamba hayuko mmoja mwenye zaidi ya mwingine. Changamoto ya kadi ni ya kila mahali, nimesikia. Tumelifikisha jambo hili juzi kwa katibu mkuu wa CCM na sekretari kwa ujumla wake. Tunaomba tuendelee kuwa wavumilivu. Kadi za kielektroniki zimekuja, zitagawanywa na bado hazitatosha, lakini zimekuja. Na kadi za maganda pia zimekuja, zitagawanywa, bado mahitaji ni mengi, lakini kuna tahadhari. Hatuwezi kugawa kadi zetu kama njugu, kwa sababu na wabaya wamo humo humo. Tumeelewana? Tunapogawa, wale wenzetu na wenyewe wako nyuma wanasubiri tugawe kadi ili wengine wajifanye wanarejeshewa kadi kwamba watu wameichoka CCM. Kwa angalau ni waombe mabalozi wale wanaoomba kadi, na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ni wana CCM kweli wanaotamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti na viongozi wa kamati ya siasa, niwashukuruni tena. Mwenyezi Mungu anaishi, aendelee kuwabariki mabalozi, awape afya njema. Nyinyi ndio kiburi chetu, endeleeni kujivunia kwamba sisi watoto wenu tunatambua wajibu mkubwa ambao mmeuenzi katika chama hiki tangu enzi za TANU mpaka na sasa, bado mna afya na nguvu tele ya kutuhudumia na kutusaidia na kutushauri. Mwenyezi Mungu anaye wa mbinguni awabariki sana. Baada ya kusema hayo, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi. Mikono.